Jambo la kwanza, hana huruma. Unasikia ule kwamba ule moyo wa huruma hana. Moyo ulio na Gachagua ni moyo wa mnyama, moyo wa mnyama na moyo wa kisasi. Kumbuka Gachagua alipokuwa DO, angeamua leo shamba yako inaenda inaenda, na kuna mahali ingempeleka. Angesema leo uhamishwe, unahamishwa mara moja
Bila kuongea.
Bila kuongea. So alikuwa dictator. Gachagua is a dictator. Na akiingia pale, Gachagua akiingia pale mtalamba lami na ulimi. Akiingia pale watu watajutia mara 10, ni kama mtakuwa mmechagua Hitler. Maana Gachagua anaweza ua watu wengi sana. Damu yake, mikono yake imejaa damu. Yes.
Tumeona Kalonzo, watu wanahisi kwamba bado nafasi yake ipo kuwania urais wa mwaka 2027.
Kalonzo nafasi yake ipo, maanake sasa wakati huu mtu ambaye anaonekana kwamba yeye kwamba hajahusika na mauaji ni Kalonzo Musyoka, hajahusika na mambo ya nini ya corruption. Unaangalia Kalonzo amekaa katika uongozi miaka mingi, na ukiangalia mali yenye Kalonzo ako nayo kwa ile miaka amefanya kazi, unaona kabisa hiyo kazi ni ya mikono yake, ni pesa ambayo kulingana na kazi ya mikono yake. Lakini angelikuwa mtu ambaye ni corrupt, Kalonzo saizi angekuwa bilionea. Angekuwa bilionea, lakini ukitazama mali yake ambayo yako nayo ni kazi ya jasho ya mikono yake. Kwa hivyo Kalonzo ni mtu ambaye kufuata rekodi yake ni mtu ambaye hajakuwa corrupt, hajakuwa corrupt. So rekodi yake si mbaya, rekodi yake si mbaya. Ingawaje sasa pia kwa uongozi ana nafasi ya kuwa rais. Lakini kwa uongozi Kalonzo naye shida yake ni moja, hako strict kama Kibaki. Kalonzo akiingia pale hata utaiba tu na aongee tu na amalize ya mambo.
Ni tukia hapo kwenye siasa, Jalango, MP Jalango Lang'ata kule. Huo mzee amesema kwamba atang'ang'ana, atabishana na Sifuna macho kwa macho.
Unajua mtu wa comedy anaweza ongea anything mradi apate kitu kinaitwa nini, apate viewers.
Jalango ni mtu wa comedy.
Mtu wa comedy na I think ni content creator. Kwa hivyo anatafuta views. Kwa nani anatafuta views? Na tena kwa sababu nani Jalango yeye ni mtu wa comedy, kile kitu ambacho anaweza fanya na unapoangalia nani Jalango, yule mtu ambaye alikuwa mentor wake alikuwa anaitwa Papa Shirandula. Mentor wa Baba Jalango alikuwa anaitwa Baba Shirandula. Na nafikiri kama kuna mtu alimwekelea mkono anaitwa Papa Shirandula. Na hiyo nafasi angeiendeleza nafikiri angekuwa mbali sana. So na kwa sababu hakutumia nafasi, na ndio utakuta kwamba hiyo nini kipindi ya Papa Shirandula ilifanya nini, isambaratika. So nafikiri kile ambacho naweza shauri Jalango ni ya kwamba atafute mtu anaitwa Awinja, Willy Proda, Otoyo, Kawira na Njoroge warudishe kipindi ya Papa Shirandula.
Jalango.
Na Jalango. Wakirudisha kipindi ya Papa Shirandula, nafikiri anaweza kuwa nini mzuri pale, anaweza kuwa mentor mzuri pale katika kile kipindi, na anaweza kuwa manager mzuri.
Ule si mwanasiasa.
Si mwanasiasa, is a comedian.